Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Katika siku ya leo tena, ikiwa ni masaa haya matakatifu, ninamshukuru Mungu kwa baraka zake ambazo anaendelea kutupatia na jinsi ambavyo tunaendelea kumwabudu. Ametupatia nafasi nzuri siku hii ya leo tena tuweze kumwabudu. Wengine wamekuwa majumbani, wengine wameenda kwenye nyumba za ibada. Basi sote kwa pamoja naamini tumebarikiwa kwa siku ya leo, na wakati huu tena nimependa niweze kutumia nafasi hii tuweze kujifunza neno la Mungu ambalo linatupatia hekima, busara na kutuandaa kwa ajili ya wokovu. Kwa hivyo basi siku ya leo tutajifunza somo zuri linalosema juu ya neema. Na kwa hivyo ninaomba tuweze kuomba ili kukaribisha Roho Mtakatifu kwa ajili ya somo hili muhimu sana kwa ajili ya wokovu wetu. Bwana, nakushukuru sana katika jioni ya leo na muda na wasaa huu ambao umeweza kutupatia ili tujifunze maneno yako matakatifu. Ninaomba uweze kumbariki rafiki yangu yule mahali popote pale alipo, na naomba uweze kuponya magonjwa yake, uponye na familia yake, na pia viongozi wote wape hekima yako na busara zako wakati huu, na zaidi jina lako litukuzwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Kwa nini leo nimependa tuweze kujifunza somo hili ambalo nimelipa kichwa kinachosema nini maana ya neema? Nimekuwa tukijifunza hapa kwa muda mrefu juu ya masomo haya yanayohusiana na hili, haswa nikizungumzia historia ya wokovu wetu, nikieleza kwamba ni muhimu sana kama Mkristo uweze kuitambua historia yako ulipotoka. Yaani katika maisha unapojaribu kutambua historia ya ulikotoka, inakusaidia kujua kwamba mambo mazuri na mambo mabaya ambayo umeyapitia katika maisha yako, na kwa hivyo inakusaidia kuweza kuchukua yale yaliyo mazuri ili kuweza kusonga nayo mbele, na Mungu anapokuwa pamoja na wewe basi unaishi maisha ya ushindi. Kwa hivyo hata katika familia yako ili iweze kusonga mbele, jaribu kukaa chini na kuitazama historia yako. Kuna mambo ambayo pengine unayapitia yanategemea na historia ya kule ulipotoka. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu na ni jambo la msingi sana kwa maisha ya Mkristo yoyote ambaye anahitaji kuelekea kwenda mbinguni. Kama Wakristo tunafahamu ya kwamba si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu ambao tumetumia kuweza kupata wokovu. Hii dunia kwa wale ambao tunamwamini Mungu tunajua ya kwamba imeathiriwa na dhambi. Dhambi hii imeharibu tabia ya mwanadamu. Dhambi hii imeondoa kabisa uwezo wa mwanadamu, na kwa hivyo huyu mwanadamu anaweza akajaribu kutumia nguvu zake. Kwa mfano, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunaona mwanadamu baada ya kuanguka katika dhambi alijaribu kwa nguvu zake yeye mwenyewe kujipatia wokovu, kwa maana ya kujificha asiweze kuonekana kwamba ametenda dhambi ama kwamba yu uchi. Alianza kuchukua majani anajifunika, lakini pamoja na yote bado alikuwa anajisikia mwenye hatia na bado alikuwa yu uchi kwa sababu alishatenda dhambi. Ila Mungu kwa uwezo wake na nguvu zake akaweza kumtafuta huyu mwanadamu na akamtengenezea mwanakondoo, vazi la mwanakondoo ikiwakilisha Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo unaweza kuona katika historia hata kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 kuna Adamu wawili pale. Yule Adamu wa kwanza alishindwa, lakini tukapatiwa Adamu wa pili, tutaona mbele, ambaye ni Yesu Kristo, akaweza kutupatia ushindi. Kihistoria tunaona ya kwamba Mwanadamu huyu Mungu hakumwacha hivi hivi, pamoja na kwamba alianguka katika dhambi na wote ambao anayatenda ni kwa sababu ya dhambi. Ndiyo maana mara nyingi nasema usiwe mwepesi sana wa kunyooshea watu mikono, kwa sababu hujui wanayoyapitia, hujui kule walikotoka. Mwingine usimuone anaiba, si kwamba anapenda kuiba, si kwamba anapenda, ni kwa sababu tu ya maisha, jinsi anajua mwenyewe zaidi na Mungu wake. Kwa hivyo ni muhimu tukawa nani judgmental katika maisha yetu. Kwa hivyo utaona huyu mwanadamu Mungu alimwekea ibada tangu Eden. Ndio maana tunaabudu siku ya Sabato. Lakini kuishia hivyo, historia inaonyesha mwanadamu huyu alikuwa akitoa sadaka za wanyama. Kwa mfano ya kwanza, Adam na Hawa na watoto wao wale wawili, Kain na Abel, ambao wameandikwa kwenye maandiko matakatifu, tunaona walikuwa wakienda kumtolea Bwana sadaka, wakifanya ibada na wakitoa sadaka. Huyu mwingine Abel alikuwa akitoa sadaka za wanyama, na hiyo system imekuwa ikiendelea hivyo tangu enzi na enzi. Ingawa tutakuja kuona huko baadaye wako ambao wamekuwa wakitoa sadaka za watoto wao ili kupata utajiri, wazazi wao, ndugu zao wa karibu, ili kupata utajiri kama makafara. Hiyo ni dhambi na ni kufuru na haifai. Wengine siku hizi wanatoa watoto, wanatumia tu nguvu zao, wanatumia uwezo wao binafsi. Lakini hizo zote ambazo zilikuwa zikitumika zilikuwa ni kielelezo tu, na hayo yote yalikuwa yanafanyika kwa njia ya imani. Zilikuwa ni sheria ambazo kimsingi na zingine nyingi zikiwemo sheria za maadili, sheria za amri kumi, sheria za kutoa makafara. Tunasema ni kielelezo tu cha kuweza kutupatia wokovu ili tuweze kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Tuliona wakati fulani hizi hata amri 10 za Mungu ambazo Mungu alizitoa kwa wana wa Israeli katika ile ya sanduku la agano, hizi asili yake ni moyoni, na Biblia inasema ni takatifu na njema na tena ni za haki na ni za kweli. Lakini hivi hivi wewe mwenyewe mwanadamu hauwezi kuzitunza kwa nguvu zako, hauwezi. Kwa hiyo zote hizi zilikuwa ni kama zinamwakilisha Kristo. Sasa utaona kulikuwa na dhambi, tumepewa sheria mbalimbali, lakini hizo zote mwanadamu kwa sheria peke yake, kwa nguvu zake mwenyewe peke yake, bado haikutosha, bado hakuweza kufanya lolote. Ndiyo maana basi Mungu akaamua yeye mwenyewe kuchagua mwanae anayempenda. Ukisoma Wafilipi vizuri sura ya 2, akamtoa mwanae wa pekee yule anayempenda, Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima milele, ili kila mwaminie. Kwa sababu sasa wewe kwa nguvu zako hauwezi, kwa uwezo wako hauwezi. Ndio maana Mungu akaamua kumtuma mwanaye wa pekee, akamtuma Yesu Kristo, ambaye huko zamani walikuwa tukitumia kutoa makafara, kutoa sadaka za wanyama. Ilikuwa ni uwezo wetu sisi kwa nguvu zetu. Zote hizo zilikuwa zinamwakilisha Kristo. Anyway, ziko desturi hapa duniani ambazo kutoa sadaka za wanyama ni jambo la kawaida sana kwenye miungu yao huko ya kibinadamu, hata kwetu sisi Wazaramu tunayo hiyo, tunafanya kutoa kuku na vitu vingine, lakini vyote hivyo haviwezi kuniondolea ule, yani havinisaidii chochote. Niwe muhitaji Yesu, na muhitaji Yesu. Kwa hivyo Waefeso sura ya pili, mara nyingi napenda kutumia sura ya pili, lakini Warumi pia sura ya 3 kuanzia ya 10. Ukisoma vizuri utaona jinsi tunavyoonyesha tabia zetu zile za ndani, jinsi tulivyokuwa wafu, jinsi tulivyokuwa hatufai. Maana tulisikia sauti ya mwovu Ibilisi, tulisikia sauti ya shetani. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu tulizokuwa tukiziendea zamani. Kwa kumfuata Ibilisi tulikuwa wauaji, tulikuwa waongo, tulikuwa wasengenyaji, tulikuwa tunapigana, tulikuwa tuna maasira ya kila namna. Lakini Mungu anasema mwenyewe kwa kutamka. Unaisoma pia kwenye Tito sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 4 na kuendelea. Biblia inasema, lakini ukishasoma sehemu Biblia ikianza tena, ukisoma afu inakwambia lakini, ujue imekutoa katika historia, imekutoa kule mahali ulipokuwa, kule unapafahamu, alafu inakupeleka kule ambapo unahitaji upaelewe zaidi kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Biblia inaanza kusema lakini ni, yani si kwa nguvu zetu, lakini nisome pamoja na wewe. Inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati huo tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Tito naye anaungana na maneno hayo hayo. Tito sura ile ya 3 kuanzia aya 4 na kuendelea. Kwa rehema zake Mungu, kwa wema wake Mungu, kwa neema yake Mungu ameweza kutupatia zawadi, hii. Amemleta Kristo, ametupatia neema, maana hatukustahili, yani hatukustahili chochote, na haikuwa haki yetu. Tutaona hapo mbele, haikuwa haki yetu sisi kupata wokovu, kusamehewa. Haikuwa haki yetu kusamehewa, haikuwa kabisa. Maana kama wewe ndio uliyetenda dhambi, wewe ndiye uliyeiba, wewe ndiye uliyeua, maana yake kwa mujibu wa Biblia unastahili kufa kifo cha milele, maana umetenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo wewe ndiye uliyestahili kusulubiwa pale msalabani, hata kwa desturi za Wayahudi. Wewe ndiye, yani ulistahili kusulubiwa pale msalabani. Lakini Yesu akasulubiwa pale msalabani kwa niaba yako wewe, yani kwa niaba yako akachukua hizi dhambi. Ndio maana mwimbaji mmoja anasema he paid it all. Amechukua hizo dhambi zako, amechukua uzinifu wako, uasherati, uongo na kila aina ubaya amechukua, yani amezivaa zote, amechukua zote, amezibeba zote. Na hii si kwa kitu kingine, ni kwa sababu ya upendo mkuu, rafiki wa kweli. Hii inaitwa agape love. Yeye nisome Wafilipi sura ya pili kidogo. Wafilipi sura ya pili kuanzia aya ya 5. Ama niseme tu nianzie mstari wa pili. Ijazeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye pumzi wenye roho moja, Mkinia pamoja, msitende lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushindana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa hivyo utaona huyu Yesu aliacha fahari zote kule juu mbinguni, akaacha kila kitu. Ni sawa na Musa, aliacha fahari zote za Farao ili akawaokoe ndugu zake wana wa Israeli, awatoe kule kwenye mikono ya Farao, mikono ya Shetani. Na ndivyo Yesu alivyofanya, aliacha fahari zote kule mbinguni, fahari zote, akashuka hapa duniani. Yeye akawa ni mtumishi wa wote, akatumika kwa ajili ya maskini na matajiri, kwa ajili ya weusi na weupe, watu wa kila namna. Akaamua kuzibeba dhambi zetu zote, akaamua kufanya yote kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa ajili yangu mimi na wewe. Ni sawa na wamishonari kutoka huko Ulaya wakaja hapa Afrika, waliacha kila kitu, acha sababu hizi za kikoloni na nyingine, wakaacha kila kitu, wakaacha fahari zao. Wengine walipata shida, wengine hata waliliwa na fisi, wengine walipata shida za kila namna, lakini wakatuletea Ukristo kwa shida nyingi, kwa tabu nyingi, wakatuletea Ukristo. Wakaacha kila kitu, fahari zao, kila kitu. Kuna mtu mmoja ambaye pia wanapenda kumnukuu, kwa mfano Billy Graham na mwingine yes, nitumie mfano wa Billy Graham ambaye pia mnamfahamu wengine. Alifanya pia umishonari sehemu nyingi, alikuwa akiacha kila kitu. Inasemekana hata Afrika alikuja, Afrika Magharibi alikuja, akaenda akahubiri Injili. Ted Wilson the Senior, baba yake na rais wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa sasa, baba yake ni the late Ted Wilson the Senior, aliacha kila kitu kule Marekani, akaacha fahari zote anazozipata. Alikuja Afrika akaleta habari njema. Historia inaonyesha alikwenda kule Afrika Magharibi, alifanya kazi ya Mungu vizuri. Huu sio hali ya kawaida, huu ni upendo. Na hii inaonyesha kwamba ni neema. Unaacha kila kitu, na huu ndio utumishi. Utumishi ulio wa Kikristo. Samahani kwa kutumia hii lugha ambayo pengine wengine mnaweza msifurahie, lakini mara nyingi utumishi wa Kikristo ni kwamba yule mkubwa anamtafuta yule mdogo mpaka hampate. Lakini siku hizi wadogo ndio wanawatafuta watumishi wanaojiita manabii, wanaojiita mitume, wanaojiita nani. Wadogo ndio wanawatafuta wao. Aliacha kila kitu, aliacha fahari zote, akatuletea Yesu Kristo. Yesu huyu aliileta neema, akaileta neema hiyo hiyo. Efeso sura ya 2 na mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Hata mstari wa 5, tumeokolewa kwa neema. Na pia inaendelea kusema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yaani neema imekuja kutuokoa mimi na wewe. Neema maana yake ni upendeleo. Kwa lugha nyingine ni kitu ambacho haukustahili, ni zawadi ya wokovu ambayo tumepewa bure. Situmii nguvu zangu, situmii uwezo wangu, situmii elimu yangu, situmii mali zangu. Ni neema tu ndiyo ambayo inanipa wokovu bure, for free, Sikufanya chochote. Kwa hiyo Yesu aliitoa hii zawadi. Mara nyingi ukiwa na rafiki yako unayempenda, iwe ni mke wako, iwe rafiki yako yoyote, ama mzazi wako, hata yani kama unataka kutoa zawadi ya kweli kabisa, unaitafuta ile yenye thamani, ile yenye thamani, yani ya thamani, yani ya thamani kabisa. Na hata huyu mtu akiifungua na kuiangalia anasema kweli huyu mtu amenipenda. Hata wale watoto yatima kwa mfano, ukitaka kuonyesha upendo wa kweli, usiwapelekee vitu used, wapelekee vitu vipya, wapelekee nguo mpya zile zimetoka dukani kabisa. Watasema kwa kweli huyu mtu ametuthamini. Wakati fulani nilikuwa nafanya canvas kama mwanafunzi katika nchi ya Norway, katika mji mmoja wa Drammen. Rafiki yangu mmoja akaja, alitukuta ndio tumefika siku sabato ya kwanza, ya pili, ya tatu, akatuletea begi limejaa nguo na kila kitu na vyakula. Akasema hii tunatoa tu bure, for free, hamuhitaji kufanya chochote, na mkiwa na shida yote nyinyi mtuambie tu. Tuliishi katika ile eneo kwa raha zote, hatukuwahi kupata shida yoyote. Yaani wao walikuwa tu wanatuletea vitu tu, wanatuona sisi ni Waafrika tuna shida, washajua hitaji letu, wanatuletea tu. Huo ni upendo. Hawakutafuta faida yoyote, hawakutafuta chochote. Upendo ambao umejengwa na neema ya Kristo. Hatukustahili kupewa hivyo vitu vyote, hatukustahili kabisa. Lakini hata siku ile tunawaambia tunaondoka, tuliletewa na suti mpya nzuri nzuri, yani unashangaa, na vyakula na zawadi za kuleta huko Afrika. Upendo, upendo tu, walifanya kwa upendo, na si kwamba walifanya kwetu sisi. Kila anayefika hapo anafanyiwa hivyo. Huu ni upendo. Kwa hiyo zawadi hii neema ni zawadi, ni upendo, ni upendeleo ambao nimepewa na Mungu. Si kwa sababu natoa zaka nyingi sana, si kwa sababu nahubiri sana, si kwa sababu mimi ni mwimbaji mzuri sana, sio kwa sababu mimi ni mtu maarufu sana, sio kwa sababu mimi naonekana vizuri sana, si kwa sababu mimi nina wafuasi wengi sana wana like page zangu wanafanya. Ni kwa sababu tu ya neema yake. Hata kuhubiri kwangu, kuimba kwangu, kutoa zaka kwangu na sadaka na kila kitu. Ndio maana naambiaga marafiki zangu fulani, mimi sitoi eti kwa sababu nataka nibarikiwe. Nilishabarikiwa, ndio maana ninatoa. Natoa muda wangu, natoa kile nilicho nacho, ni kwa sababu Mungu amenibariki tayari, ndio maana ninatoa, ni kwa sababu ya neema yake. Kwa hivyo hii neema ilikuja kwa njia ya imani. Ziko imani nyingi sana kama Efeso 2:8, Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Maana yake imani inakuja kwa njia ya kulisikia neno la Mungu. Hata sasa hivi tunaamini Yesu alikuwepo, si kwa sababu tulimuona, ni kwa sababu tuna imani kwamba Yesu yupo, alikuwepo, yuko na yuko milele na milele. Imani, imani, sijawahi kugusa, sijawahi kumgusa, sijawahi kumuona, lakini kwa sababu ya kusikia neno lake, Warumi sura ya 10 mstari wa 17, ninaamini Kristo alinikomboa mimi, na ushahidi uko kabisa wa kihistoria, wa kibiolojia, wa kisaikolojia, anthropolojia na kila kitu, kijiografia. Naamini ya kwamba Yesu Kristo yuko. Hii ni habari njema. Imekuja kwa njia, yani hii neema imekuja kwa njia ya imani. Nimeamini. Ndio maana hii imani ndio inayotuhesabia haki. Hakuna kitu kingine. Unaweza soma Warumi pia sura Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Unaambiwa Enoki kwa imani alifanya, Ibrahimu kwa imani alifanya hivi. Wazee wa zamani waliamini kwa njia ya imani, hawakumuona Yesu, hawakumuona, lakini hawakumuona Mungu face to face wengine, lakini kwa imani walifanya. Na hivi ndivyo Mungu alivyofanya. Hii ilikuja kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Na hii imani ndiyo ambayo inatuhesabia haki. Na hii haki sio yetu sisi, maana sisi haki yetu ilikuwa ni kuuawa, haki yetu ilikuwa ni kufa. Lakini Haki ile ya Mungu ndio imetusaidia, imetupatia zawadi hii ya neema. Na nielezee vizuri sasa hii kwenye Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza na aya 17. Nasema kwa maana haki ya Mungu, unaona, sio haki yangu, sio haki yako, ni haki ya Mungu. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nasema we walk by faith, not by sight. Sasa hili ndio limeshindwa watu wengi, wale ambao wana dunia nzima imeshindwa kuamini hii habari, kwa sababu wao wanaangalia vitu vya dunia hii na wakasahau nani aliyeviumba hivyo vitu. Na hii ndio inawafanya watu wengine wengi wakipata changamoto sana kwenye imani wanarudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wao wanatembea kwa kuona vitu, lakini Wakristo wanaenda kwa imani. Wale ambao wengine wanafanya kwa matendo, maisha yao, imani yao ni kwa njia ya matendo, kufanya vitu vya kuonekana onekana hivi, matirio na vitu vya namna hii, ama msimko msimko. Hapana, Mungu wetu tunamwamini kwa njia ya imani. Kwa mfano mtu mzuri Martin Luther the King, Martin Luther the Reformer, not the King. Nikisema the King inamaanisha yule wa Marekani. Huyu Martin Luther the Reformer ambaye ndiyo tunasema the father wa ujumbe wa haki kwa imani. Yeye maisha yake kabla ya kugundua habari ya haki kwa imani, kumwelewa Kristo vizuri, alitumia nguvu zake mwenyewe, alitumia uwezo wake mwenyewe. Alikuwa akifasti sana na kujisubisha sana na kila namna, lakini siku moja Roho wa Mungu akamwambia, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani, si kwa nguvu zako. Usitumainie matendo, usitumainie kwa mfano kulipa pesa ili kupata msamaha ya toba ya kitubio. Usifanye hivyo. Alikuwa akifanya hivyo Martin Luther, lakini baadaye akagundua hayo yote ni bure, anamuhitaji Yesu. Ni sawa na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wanafunga, alafu wanasema, wanamwambia Yesu, unajua sisi tunafunga mara 5 kwa siku, mara hizi kwa siku. Mungu hataki hayo yote. Au unajua mimi natoa zaka na sadaka nyingi sana, mimi nafanya hichi na hichi na hichi sana. Mungu hataki hayo yote. Sasa so what? Mimi nahubiri sana, so what? Ili iweje? Kuna watu wamehubiri, Yesu alihubiri, Paulo alihubiri. Yaani ukimwacha Yesu katika wote unaowasikia wahubiri, Paulo alihubiri. Baada ya Yesu, Paulo ndio alihubiri sana kuliko wote. Mitume walihubiri. So hao nao wafanyeje? Tuwaambie, wasemeje? Wajisifu kwa jambo gani? Ndio maana matendo tunayofanya haya, Biblia inasema hayo mwanadamu alipoumbwa ameumbwa nayo. Hiyo hiyo Efeso 2 mstari wa 10. Kuna watu ambao sio Wakristo, hata wanasiasa wanafanya matendo mema, wanafanya, wanatoa sadaka, wanafanya nini, kila kitu huko wanafanya. Hata mimi kuna wakati fulani nilipokuwa mwanafunzi, kuna watu hata ambao walikuwa wanavuta hata na sigara wananunua vitabu vyangu. Hata wengine, yani wavuta sigara wananunua vitabu vyangu. Hivyo vitabu tena ni vya Kristo vya afya, nikalipia school fees ya kusomea uchungaji. Hilo tendo ni tendo jema, sio tendo baya. Lakini kwa Mungu, Mungu hana shida na hayo yote. Kwa hiyo hatuwezi kujisifu kwa haya. Kama tukijisifu, kwa mfano, kuna mashirika mbalimbali ya UNICEF ya kimataifa, USAID, sasa hivi tuna Tanzania Aid. Zote hizi zinatoa misaada for free, haulipii chochote, vinasaidia. Kuna vituo vya watoto yatima na kila namna, ambao vingine havimiliki, kwa mfano na dhehebu langu, lakini tunaenda tunatoa kule misaada na wao wanatoa kule misaada.
Je, hawa wote kwa kufanya hivyo wataenda mbinguni? Hapana. Tunafanya haya ni kwa sababu ya matokeo ya kuwa na Kristo, kwa sababu ya matokeo ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yetu. Tumebadilishwa, tunaamua kuuishi ule Ukristo, kutenda vile ambavyo Kristo ametufundisha kwa sababu ya furaha ya wokovu iliyo ndani yetu. Kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari wa 22. Kwa hivyo hii haki, nirudi tena nyuma, haki hii ni haki ya Mungu, hatukustahili chochote. Na hii imetokana na imani. Imani hii imekuja baada ya neema kuletwa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye ametuletea neema, na neema hii imekuja kwa wanadamu wote. Wanadamu wote. Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 21 inasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Tena hatuhitaji sheria tena, hatuhitaji vitu vilivyoandikwa tena, hatuhitaji nguvu za kibinadamu tena, hatuhitaji kafara, hatuhitaji tena. Ndio maana alisema wakati last time ya kwamba siku ile ya Ijumaa Yesu Kristo alisulubiwa pale msalabani, pazia lile likapasuka, hata mwanakondoo akatoka na kila kitu. Hiyo ni udhihirisho ya kwamba sasa tunamhitaji Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatuhitaji kwenda kwa makuhani wa kibinadamu. Yesu, tunao wachungaji, tunao wainjilisti, tunao manabii. Hawa wanamwakilisha Kristo, lakini hawa sio waombezi wetu, sio wanaotupatia msamaha. Hawa wanatufundisha na kutusimamia kutenda haki, lakini hawana chochote tena kwetu. Zaidi wanatuelekeza kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana mara nyingine mimi huwa niko very against sana hata kuwapa watu namba yangu ya simu. Ni mara chache sana. Mara nyingi ninapohubiri nawaelekeza watu kwa Kristo, wamtegemee Kristo, wajifunze maisha ya wanafunzi ya kujitegemea wao, waweze kuomba wao wenyewe, wajifunze neno la Mungu wao wenyewe, waende kanisani kwa hiari wao wenyewe, wafanye maombi, wafanye uinjilisti wao wenyewe, kwa sababu wanaifurahia hii nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoletwa kwa njia ya neema kabisa, na hii kwa sababu ya imani tulizo nazo kwa Mungu mtakatifu wa Israeli. Hatukuona chochote, hatukuwa kumuona Yesu, lakini tunamwamini, si kwa uwezo wetu. Kwa hivyo Mungu ametuhesabia haki, ametupa hii haki ya wokovu iliyokuja kwa njia ya neema, inashuhudiwa na Torati na manabii. Sasa kuna watu ambao hapa nazungumza, usoma tena Warumi sura ya 4, nazungumza zile sheria za makafara. Kuna mahali nilieleza last week kwenye Waefeso kwenye sura ya 13, sura ya pili aya 12, 13, kuna waliotahiriwa na wasiotahiriwa. Kwa mfano, Wayahudi walioambia Wakristo wa mataifa hawawezi kupata wokovu mpaka watahiriwe, wafuate tamaduni za Kiyahudi, kitu ambacho kilikuwa ni wrong na jambo lilileta shida sana kwa Wakristo. Lakini unajua wote, Paulo aliwaambia, aliwafundisha watu, akawaelekeza hawastahili. Nyinyi mliotahiriwa na msiotahiriwa wote mnamhitaji Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu hata ile amri 10 ya Mungu asili yake ni ya rohoni, ni kioo kinatuonyesha makosa yetu, kinatuonyesha madhambi yetu, lakini tunamhitaji Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. You see now? Tunamhitaji Yesu, ndio ametuhesabia haki, ametupa haki. Tulistahili kuuawa, tulistahili kusulubiwa, lakini Yesu amefanya kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Ni haki ya Mungu, Warumi 3 mstari wa 22, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti kwa wote waaminio. Yohana 3:16, Warumi 1:17. Yoyote anayemwamini anastahili huu wokovu. Yeyote anayemwamini, yoyote, uwe mweusi, uwe mweupe, uwe mfupi, uwe mrefu, uwe nani, uwe Mzaramu, uwe Mnyaturu, uwe nani, yoyote, uwe Msukuma, uwe nani, ukimwamini tu Yesu, wokovu ni wa kwako, neema inakutosha. Aya 24 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Ni kwa njia ya ukombozi tunahesabiwa neema bure, haki bure, kwa njia ya neema bure. Narudia tena hili neno, nasema Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu Kristo. Kwa hiyo yeyote anayemwamini Yesu, ndio maana Yesu alipokutana na Mafarisayo na Masadukayo, walipomleta yule mwanamke alikuwa ni kahaba, akaambia ambaye hakutenda dhambi awe wa kwanza kumtwanga mawe. Wote wakaanza kukimbia, kwa sababu wao pia walikuwa ni wakosaji wakubwa, wengine ndio walizini naye. Hapo ndipo utaona nguvu ya neema. Tulistahili kutwangwa mawe, lakini Yesu ametuhesabia haki. Yesu amebeba dhambi zetu pale msalabani, akasulubiwa, akasema it is over, it is over. Akasema imekwisha kabisa. Kila mtu atakayeniamini anastahili wokovu. Kila mtu atakayeamini haki yangu hii anastahili wokovu. Nimempa hii haki. Haukustahili hii haki, nimekupa. Nimekupa kwa njia ya imani, nimekupa, nimeileta neema, nimekupatia. Huyu sio mwingine, huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana Yesu unaona alikula na watoza ushuru, alikula na makahaba, alikula na matajiri, alikula na maskini, alitembelea watu aina zote, alikuwa na watu aina zote, kwa sababu wote walikuwa ni watu wake. Leo rafiki yangu, kokote pale ulipo, amini kama ambavyo Tito anasema. Tito sura ya pili na mstari wa 11 inasema maneno haya mazuri. Ninapenda vitabu hivi, napenda ujumbe huu kwa sababu mimi mwenyewe umenibadilisha. Tito sura ya pili mstari ule wa 11 anasema, kwa maana neema ya Mungu iokoao wanadamu wote imefunuliwa. Neema hii imewekwa wazi tena kabla hata Yesu aje hapa duniani. Mungu alishaandaa mpango wa kunikomboa mimi na wewe. Waefeso 1 mstari wa 3 na wa 4. Mungu alishaandaa plani, kila kitu. Alishajua shetani alishaharibu kule mbinguni. Kwa hiyo ndio maana akamtahadharisha huyu mwanadamu. Neema hii ni kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya kila mtu anaweza kumwamini. Kazi yako tu ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Peter sura 3 na mstari ule wa 4, wa 3 na wa 4, anatuambia kwamba habari njema ni hii kwamba mtoto mpya amezaliwa, na huyu si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye ni tumaini lilo hai, tumaini lenye baraka. Tito anaita tumaini lenye baraka. Anasema neema hii nayo yatufundisha kuukataa ubaya. Ubaya huu tunaufahamu vipi? Kwa sababu sheria asili yake ni ya rohoni, zile amri 10. Maana neema ituambii tuishi tunavyotaka wenzetu, tunavyotaka wenyewe. Kuna watu ambao wanafikiria neema inaambia mle mnavyotaka, muishi mnavyotaka, mfanye mnavyotaka, mvunje sheria. Kuna mwingine anaulizwa, yes, wewe utunzi sabato ni kweli. Je, unazini? Sizini. Unaiba? Siibi. Sasa kwa nini hautunzi sabato ambao ni upendo kwa Mungu? Kwa hiyo hutaki kumpenda Mungu. Kwa hiyo Mungu alipotupa hata amri 10 za Mungu, zile amri zake 10, zile bado zipo, zitaendelea kuishi milele na milele. Amri 10 tutazifundisha. Acha zile sheria za kutoa sadaka za makafara, zile zilishaondolewa zote. Zimeondolewa zote, na wala hatuhesabiwi haki kwa sababu si ni wana matengenezo wa kuacha vyakula, kwamba si tumeacha majani chai, tumeacha nyama, tumeacha sijui kuku, tumeacha nini. Mungu, kuna watu ambao hawali nyama tangu kuzaliwa, wale marastafari. Kama itakuwa hivyo na wao watakwenda mbinguni. Lakini hivi vyote tunavifanya kwa ajili ya kutunza hekalu la Mungu, kwa ajili ya ustaarabu wa afya za miili yetu, kwa sababu imejulikana kwamba unapokula ovyo, hata masigara, mapombe yanaharibu mwili, na Mungu amesema miili yetu hii ni mahekalu takatifu, anahitaji kukaa pamoja nasi. Hatuwezi kuichafua kwa kufanya uasherati tunavyotaka sisi wenyewe, kufanya uzinifu, kula rushwa, uongo, kwenda kwa wachawi, kwa waganga wa kienyeji. Hivyo hatuwezi kuvifanya. Neema inatukataza hayo mambo yote, inatukataza ubaya wa kila namna. Kwa hiyo usiitumie advantage, oh, mimi si ni neema bwana, mimi ni neema, au ngoja nifanye hivi, ngoja. Hapana. Biblia inasema Tito sura ya 2 mstari wa 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya.
Ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na ujuhudi katika matendo mema. Hiyo ndiyo habari njema ambayo Yesu ameileta kwa ulimwengu. Kwa hiyo neema ya Yesu ni zawadi. Neema hii imekuja kwa njia ya imani, na hii imani ndiyo ambayo inatufanya tunahesabiwa haki. Hii haki ni ya Yesu, sio ya kwetu sisi. Ni Mungu ametupatia, maana ilikuwa ni haki yetu sisi kuuawa, lakini Yesu ameuawa kwa ajili yetu. Na hata unaona pale msalabani yule mwizi alisamehewa pale pale na wokovu akaupata pale pale, akahesabiwa na haki kwa njia ya neema pale pale. Hakuhitaji jambo lote, yetu alikubali, mkubali tu Kristo. Lakini hiyo haikumaanisha kwamba arudi tena kuendelea kuiba, arudi tena kufanya uasherati, arudi tena kwenda kula anavyotaka, kufanya anavyotaka. Hapana, Mungu ametupa pia na kanuni za afya. Mungu ametuelekeza mambo yaliyo mazuri ili tuweze kuishi katika maadili na tuweze kuwa watu wazuri katika hii dunia. Hii ndiyo maana ya neema, zawadi ya wokovu. Sasa hii zawadi ya wokovu, ukiichezea hii zawadi ya wokovu itakutoka. Zawadi hii ya wokovu lazima uishi vile Mungu anavyotaka, vile inavyostahili. Kwa hivyo basi, leo hata zile amri 10 hatuzitunzi kwa uwezo wetu. Hata Sabato hatutunzi kwa uwezo wetu. Hata kufunga tunavyofunga hatufungi kwa uwezo wetu. Hata kuomba hatuombi kwa uwezo wetu. Maana Biblia Warumi 8 mstari wa 29 inasema kwanza hatujui kuomba, ila Roho wa Mungu ndiye ambaye anatuombea. Hatujui chochote. Kwa hiyo hata ile kwa mfano mimi kupenda wewe ni neema tu, ni baraka tu, ni neema tu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu mimi siwezi kupenda wewe. Hata huwezi kumpenda mke wako, hata huwezi kumpenda ndugu yako. Ni nguvu tu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yako. Kwa hivyo basi hii neema ilikuja kwa watu wote, watu wa jamaa zote. Wagalatia, fungu ambalo nafikiri nitalimalizia kwa siku ya leo, Wagalatia sura 3 mstari wa 28, 27 na 28, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, maana hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Bwana asifiwe. Hii nayo ni habari njema. Hapa ndipo mimi ninachomfurahia Kristo. Ndio maana mimi hapa wala sijisikii kuwa mwenye hatia. Kuna rafiki yangu mmoja namfanyia mashauri kidogo. Ni rafiki yangu ambaye sina shida naye kuzungumza kwa sababu tunapendana na tunatoleana ushuhuda, hata yeye ananitolea ushuhuda. Akaniambia, Pastor, sijatoa zaka kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa nataka nilipe zaka na sadaka zote, kwa muda mrefu sana sikuwahi kulipa zaka. Nikamwambia unaweza kumlipa mama yako mzazi ama unaweza kumzaa mama yako mzazi? Akaniambia siwezi. Nikamuuliza, unaweza kulipa chote ambacho Yesu alifanya kwa ajili yako? Akaniambia siwezi. Nikamwambia, kwa sababu umefili kuwa mwenye hatia, unastahili wokovu. Wewe anza upya na Bwana. Anza kumtolea Bwana zaka na sadaka sasa. Kwa sababu Mungu in fact unatoa zaka na sadaka kwa ajili ya moyo wa shukrani, si kwa sababu unataka chochote kutoka kwa Mungu. Alishakubariki, ndio maana unatoa. Kwa hivyo rafiki yangu, kuna wengine yani hata akikosa ibada anajisikia mwenye hatia. Yani akikosa, kwa mfano amekosa Jumatano, anajisikia ni mwenye hatia sana. Usiwe hivyo. Kuwa Mkristo halisi. Kuwa Mkristo unayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana ndio maana akamwambia Maria, yule mwanamke Msamaria, hautoenda kaskazini katika milima hiyo, hautoenda wala huku, watakao mwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Kama Yesu hayuko ndani ya moyo wako, Ndio maana anasema nagonga mlango, nifungulie, nikae ndani ya moyo wako ili nile pamoja na wewe, nikae nizungumze na wewe. Wakati Yesu alipomtembelea Mariamu Magdalena, Martha alisumbuka sana, kila mahali alisumbuka, kila kitu. Yesu akamwambia, mbona unajisumbua sana? Hebu kaa miguuni kwangu, kaa hapa, kaa hapa. Mariamu Magdalena alitulia miguuni pa Kristo. Unajua Martha alikuwa anafanya jambo sahihi, lakini alikuwa anasumbuka sana, kana kwamba Yesu alikuwa na njaa sana. Yesu alikuwa anamhitaji yule akae chini aelewe maana ya wokovu. Kuna wakati tunajisumbua kwa vitu vingi sana, vitu ambavyo tumejiwekea sheria zetu za kibinadamu. Yako mengi taratibu zetu za kibinadamu na tamaduni zetu ili kutupatia wokovu. Unajua unaweza kufunga siku 40 lakini usibadilike rohoni. Na kuna mwingine alifunga tu siku moja, hata hajafunga pengine, akaomba ombi la imani, Bwana akamjibu. Mfano Bartimayo, Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Yesu akajibu, Bartimayo akasema nataka kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Bartimayo alikuwa na imani na Kristo. Alikuwa na imani, ingawa watu walimzuia kwa kila namna, lakini yeye alijenga tumaini lake kwa Kristo. Alimtumaini Kristo. Rafiki yangu, usijiwekee sheria. Unaweza ukajiwekea sheria nyingi, taratibu nyingi, ni sawa, ni nzuri, lakini sikiliza, zisiwe kikwazo ukawa tu hizo ndizo zinakuongoza na sio Yesu anayekuongoza. Ndio maana Paulo na elimu yake yote, unajua nilishangaa sana aliposoma maandiko matakatifu. Katika maandiko anasema elimu aliyokuwa nayo alihesabu kama mavi. Hebu fikiria mtu kama huyu anazungumza. Hebu ngoja niyasome haya wakati ninamaliza. Niyasome tu, maana sie kaa anaonekana anasema maneno yangu. Ngoja niyasome. Ngoja niyasome tu haya maneno ili yaweze kuwa ni baraka kwetu sisi sote. Siku nyingine nitasoma, lakini Paulo mwenyewe alisema kwamba nimehesabu yote kuwa kama mavi. Yaani ni hesabu hasara yote. Kwa nini? Kwa sababu vyote elimu alizokuwa navyo, vyo alivyokuwa navyo na kila kitu alichokuwa nacho, amehesabu vyote havistahili. Anamhitaji Yesu. Mimi katika elimu yangu, katika mali zangu, katika kila kitu namhitaji Yesu. Yesu ndiye kila kitu katika maisha yangu. Nikiwa na Yesu, mambo yangu yote yanakuwa sawa, mambo yangu yote yananyooka. Maana nikikubali tu hii neema, mambo yangu yote yanakuwa sawa sawa. Yaani nabarikiwa, naishi maisha ya furaha, naishi maisha ya amani. Hata kwa mfano siku moja umekosa uongozi kanisani, utaanza kujisifu, nilikuwa natoa zaka na sadaka, hawakuwa hawajanipa uongozi, hawajafanya hivi. Mbona mimi nafanya kazi ya Mungu sipati faida yoyote? Unaanza kujisikia, unajianza kujihesabia hesabia haki. Mungu ukiwa naye Kristo, mambo yote yanakuwa ni salama, yanakuwa ni amani, unakuwa ni mwenye furaha, unakuwa ni mwenye amani. Hebu Bwana atubariki kuipokea hii neema. Hii neema ni bure. Watu wengi wameikubali hii neema. Tukae pale msalabani na Yesu atatubariki siku zote za maisha yetu. Tuombe. Bwana, nakushukuru katika siku ya leo. Asante kwa neema yako. Asante kwa mbaraka huu muhimu sana katika maisha yetu. Naomba uweze kutawala fahamu zetu na maisha yetu, ili Bwana tuweze kuikubali haki ambayo umetupatia bure. Wewe uweze kuyaongoza maisha yetu, pamoja na kwamba umetupatia taratibu nyingi za kibinadamu hizi zisitufanye kusahau wewe Bwana.
Pamoja na kwamba umetupatia mali na vyeo na kila namna, Bwana, tunaomba hivi vyote tuvisalimishe kwako, na wewe pekee uweze kuyaongoza maisha yetu. Ponya maisha yetu, ponya familia zetu, ponya wagonjwa, ponya viongozi wetu, ponya na marafiki zetu mbalimbali. Na Bwana, ututumie kutangaza habari zako katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.